Lakini nataka nikwambie, ukifuata ushauri wa madaktari kulala masaa 8 utakufa maskini, utakufa bila upako. Sahau kupata upako kwenye maisha yako. Kuna wakati unatakiwa unaukana usingizi, unaukana usingizi, unakaa mbele za Mungu kwa masaa ya kutosha mpaka kieleweke, mpaka huu mwili uwawe kabisa, kwa sababu kizuizi cha nguvu za Mungu kwenye maisha ya watu ni huu mwili. Unatamani kukusukumia kwenye mambo ya kimwili mwili tu wakati wote. Kila mara unawaza chips mayai, unawaza mavazi, unawaza vyakula, unawaza sijui nini, unawaza ile fashion imetoka. Yaani unawaza waza tu vya kimwili mwili, lakini inafika mahali ukijitoa mwili wako ukakandamizwa na mambo ya rohoni, ukiyatazama mambo mengine ya kidunia unayaona hayafai kitu, unajikuta muda wako wote unatafakari vitu vya mbinguni. Hata ukiwa kwenye biashara yako, unauza nyanya, unauza sijui nini, lakini badala ya kubakia pale kwenye soko kutafakari hali ya soko leo sijui ikoje, badala ya kutafakari hali ya soko, wewe utakuwa pale mbele ya nyanya zako uko riba karabakata ropopopopo ikarabababa. Mteja akija unatulia kidogo, nauza kwa shilingi kadhaa, huku ndani unaendelea riba baba, unamuuzia. Na inaweza kafika wakati mteja anakuuliza bei ya kitu, kwa sababu ndani yako umejichochea moto, umechochea moto kila wakati. Wakati kama ana mapepo, ukimjibu tu namna hii analipuka. Alafu unaanza hiyo biashara, unasema nyinyi pepo tokeni. Baada ya pepo kutoka, ndio unamkabidhi na bidhaa zake na change, kama alikuwa amekupa hela inayozidi, unamwambia Mungu akubariki. Hujapata mshirika hapo kwa njia rahisi. Ninyi acheni bwana.